Anachaguliwa tena kwa mara ya pili ndio aendeshe shughuli ya kubadilisha Kenya hii yetu hii. Kuna wale wakora ambao walikuwa rais zamani na serikali iliwashinda.
Aliumbwa na Mungu. Mungu akampatia mapua mawili, akampatia mikono mbili, akampatia miguu mbili, hata wanaume kule chini akawapatia viti mbili, si namna hiyo? Sasa kama Mungu ndiye alipanga vitu mbili mbili, mbona tupatie William Ruto one term, si ndio?
Siasa zimeshika chini, viongozi kutoka upande wa Western wanampigia upato bwana rais akaweze kupewa muhula wa pili, yani two term. Na kuna hapa huyu kijana ambaye amekasirishwa sana na uongozi wa UDA hadi anakojolea kofia yao. Tazama video hii.
Na juu mimi leo niko Karau, nitakuonyesha hiyo kiburi yako mama. Leo vile nitakuonyesha hii kofia lazima niikojolee. Na nimeikojolea kwa sababu wewe uko mbali, siwezi kukojolea. Lakini tukipatana na wewe, acha nikuonyesha vile nitakufanyia. Kwa watu wa UDA wametubeba ufala sana.
Licha ya hayo, bwana Didmus anaendelea kumkampenia bwana rais.
Ya pili ndio aendeshe shughuli ya kubadilisha Kenya hii yetu hii. Kuna wale wakora ambao walikuwa rais zamani na serikali iliwashinda, walikopa pesa wakakula, wakaacha kujenga mabarabara. Hiyo pesa ambayo waliiba sasa ndio wanatumia kuleta mavibaraka, kuleta watu wengine wahangaishe wa Kenya, wagawanye makabila. Tunasema wakabila waende wasiende, waende wasiende. Nione wakusema wakabila waende, wakabila waende, wakabila waende, wakabila waende. Na mwaka ujao wale ambao hawana maono ya kupeleka nchi yetu mbele, tutaweka kwa wheelbarrow, waende nyumbani kwao, waende wasiende.